Mi ngoja nianze na Joh Makini hapa, tumsikilize anazungumza nini kuhusiana na miaka 50 ya uwepo wa hip hop. Eh?
Mhm.
Hip hop sasa hivi inaelekea kuzeeka, sio katoto kadogo tena.
Afu huwezi amini, yani miaka 50 alafu mimi kwangu naiona kama ni teenagers kabisa.
Rap eh?
Kabisa, yani it's just teenage kabisa.
Sawa, Mwamba. Karibu sana.
Kwa miaka 50 ya hip hop, huu ni utamaduni ambao umeendelea kukua kwa kasi duniani. Umeendelea kuwa ni kivutio kwa vijana wengi, lakini tayari ni utamaduni ambao sasa umeshakuwa pia ni umedumu kwa muda mrefu, kwa maana sasa tuna wazee ambao wamekuwa ndani ya utamaduni huu. Ni utamaduni ambao umekuwa na mchango mkubwa sana katika ustawi wa jamii, hasa kupitia aina ya jinsi ambavyo umekuwa ukitoa elimu mbalimbali. Unajua hip hop, maarifa, knowledge. MCs wamefanya kazi kubwa kwa miaka yote hii, na umeona ni jinsi ambavyo utamaduni ambao pia umeiunganisha dunia, kwa maana watu wote ambao ni watu wa utamaduni wa mziki wa hip hop tumekuwa ni kama kitu kimoja dunia nzima. Inaweza kuwa ni rangi tofauti, mataifa tofauti, lakini tunaongea lugha moja kwa sababu ya utamaduni huu wa hip hop. Na hip hop imekuwa na mchango mkubwa sana, sio tu katika suala la kutoa elimu katika masuala mbalimbali ya kijamii na kukemea maovu, lakini pia imebadilisha maisha ya watu wengi sana. Tumeshuhudia jinsi ambavyo kwenye music industry kumekuwa na biashara kubwa sana inafanyika kupitia huu mziki huu kwa sasa. Watu wanatengeneza fedha nyingi kupitia kuuza mziki wao, lakini pia imezalisha mitindo mingi kama hivyo unavyosema ya nguo na viatu ambavyo imekuja kuwa ni biashara kwa watu na wabunifu wameendelea kunufaika sana kupitia utamaduni huu wa hip hop. Kwa hiyo mimi napenda ni big shout out kwa utamaduni huu wa hip hop na watu wote ambao kwa njia moja ama nyingine wameshiriki kuhakikisha utamaduni huu unakuwa na unaendelea kutanuka na kubadilisha maisha ya watu wengi sana duniani, kuburudisha, kuelimisha, lakini pia kutoa ajira kupitia utamaduni huu wa hip hop. Happy Hip Hop 50.